Tunaomba wananchi warudishiwe pesa zao. Watu wametoka mikoa mbalimbali, kwa nini? Watu waeleze sababu ni nini? Pesa za wananchi zote zirudishwe.
Wewe umetoka mkoa gani?
Chato.
Umetoka Chato? Pole mama, pole. Pole aisee, pole.
Watu wengine wametoka Mtwara, wengine wametoka Sauzi, wengine wametoka wapi? Warudishiwe pesa zao.
Mama katoka Chato huyu.
Kwa hiyo imekumwa kiasi gani kuahirisha mechi hii hapa?
Imeniuma watu walioacha kazi zao wakaingia hapa kuja kuangalia dabi, dabi yenyewe imeshindikana. Sasa warudishiwe pesa zao. Aidha watu waambie ni nini kinachoendelea, sio kuahirishwa.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Ha?
Shabiki wa timu gani wewe?
Mimi ni mnyama zaidi.
Wewe ni mnyama. Alafu timu yako ndio imesababisha hayo yote mpaka mechi inaahirishwa.
Haijasababisha, ni meneja wa huu uwanja ndio aliyesababisha. Meneja na mabaunsa wake wa Yanga. Kwa nini wamewafukuza? Na kawaida sheria inatakiwa mtu anaenda anafanya mazoezi ni mgeni. Kwa nini waliwafukuza?
Lakini taarifa inasema kwamba Simba hawakutoa taarifa mapema kwamba
Sio hawakutoa, wanafirigisu siasa.
wanakuja kufanya mazoezi,
Siasa hapa Tanzania imezidi.
kwamba kwenye mpira na penyewe kuna siasa.
Siasa ni firigisu.
Lakini Simba wanasema kwamba hawakutoa taarifa mapema kwamba wanakuja kufanya mazoezi muda ule.
Hapana, walifanyiwa fujo jana, ngumi ilitokea pale kwenye geti. Ngumi zilitokea kwenye geti. Mimi nachotaka watu waambie ni nini kinachosababisha, warudishe pesa za wananchi.
Pole mama, pole.
Warudishe.
Pole. Nipo hapa na shabiki wa Yanga naye aweze kuongea kwa nini hili limetokea na najisikiaje? Unajisikiaje kwanza kwa taarifa hii kwamba TFF wameahirisha mechi?
Mimi nimejisikia vibaya kwa sababu cha kwanza nimejisikia vibaya kuangalia kwanza mashabiki wenzangu wametoka mikoani, kuna watu wametoka mikoani. Bora mimi nimetoka Dar es Salaam, lakini jana nilikuwa Sauzi, nimetua usiku wa kuamkia leo nilikuwa Sauzi. Nilienda kibiashara kidogo, umeona? Lakini nimejisikia vibaya kwa sababu na mashabiki wenzangu wametoka mikoani, wengine wametoka, wengine hawana hela za matumizi, wametumia hela zao zile zile. Walikuwa wanategemea labda wapate futari. Nilikuwa nachoomba kwanza, cha kwanza kabisa, shirikisho letu la michezo liadhibiwe. Kwa sababu kama serikali inaingilia labda michezo, mama yetu Mama Samia, kwa sababu ni msikivu. Nimetoka kuongea naye mimi muda si mrefu, yuko nani hapo, yuko Arusha kwa kakaangu kwa Makonda hapo. Nimetoka kuongea naye mama. Mama nimemwelezea ilivyokuwa picha lote. Mama kasema atatoa maamuzi yake kwamba wananchi watarudishiwa tiketi zao, wasio na wasiwasi, wawe na amani. Lakini kila mtu atabeba mzigo wake. Umeona kaka? Kila mtu atabeba mzigo wake. Kwa hiyo wakae ukumbuke kwamba kuna watu watanyang'anywa pointi, kuna watu watajibika. Kwa hiyo hilo lipo kabisa, kweni na amani kabisa, mimi nawaambia kabisa. Kwa hiyo wale waliotoka mikoani wasio na wasiwasi, tiketi zao zitarudi, hela zao zinarudi.
Kwa nini hiki kitendo kilitokea jana? Kwa nini mpaka inafikia hapa wakati ni dabi ambayo tunategemea ni ushindani afu ni mpira ukiisha basi itakuwa ni raha, tunaendelea na raha. Kwa nini haya mambo yanaendelea kutokea kwenye ligi yetu?
Si unajua mpira wetu wa Kiafrika kaka, figisu figisu ni nyingi, mikwala mingi. Umeona? Kuna wengine wanaingia na ndumba kama unavyojua, hata kwa mchawi wanazika. Umeona? Na kuimba kupokezana. Jana kuna wenzetu wamekuja na mabasi mawili, kampuni moja sitahitaji, wamekuja basi lao na kampuni nyingine. Kampuni nyingine imebeba mbuzi na wazee, akiwemo na mzee mmoja namfahamu, anakaa Shinyanga kijijini, sehemu moja inaitwa Ruhumbo. Ruhumbo unapajua? Kuna mzee mmoja mkubwa wa wachawi Gambo Shukuru amekuja naye Simba. Sasa sisi tukawaambia, kwa sababu mimi ni Msukuma, sema ni Msukuma wa Dar es Salaam, lakini hawajua. Nikamwambia mle kule lile basi lile kuna mashine moja imo, ombeni wazuie wale wasiingie uwanjani. Kwa sababu ni mambo mengi kama unavyojua. Kwa hiyo
Pole kwa hili lililotokea ile hapa la kuahirisha mechi siku ya leo. Pole sana, pole sana kwa hili hapa. Labda tusubirie tuone watafanyeje na ni hatua gani zaidi zitakazotolewa.
sawa, tuombe Mungu tuwasikilize.
Asante.
Wananchi.